Kiongozi wa hiyo, yani mimi parade, mimi ni mbele.
Ndio. Du.
Ni walikuwa wanaita ni vilanja, kilanja.
Vilanja, kilanja. Ndio.
Lakini huku tena nilivyosogea sogea nilikuwa nini wale watu wa usafi, mama mazingira?
Nyinyi sasa watu wa mazingira.
Ni head girl sijui
No.
Kitambo.
Kulikuwaga kuna head girl, alafu kuna bibi afya.
Bibi afya.
Yes.
Tuko na bibi afya jamani.
Nilikuwa na bibi afya, alafu tena nilikuwa mwakilishi wa yani kama kuna kikao cha wazazi, mwanafunzi
Ndio.
mwakilisha wanafunzi wote.
anayewakilisha wanafunzi, I was the one.
Pendo pendo.
Yeah, yani umenikumbusha mbali sana.
Maswala haya. Aise, umeanza kitambo.
Tupo na
Makameramani wetu wote huko nyuma. Sijui hata kama walishakuwa viongozi. Nikiwaangalia tu sura zao.
hakuna hata mtu. Kila mtu hapa anajua Simba na Yanga.
Umeona? Bana sawa. Sasa Pendo, 2025 una event yoyote utafanya?
Yeah.
Wow. Njema kabisa. Na hatuja
Lakini sio event, sema ibada.
Ibada.
Kumbuka nimekuambia mimi ni mtumishi.
Okay. Mwabudu halisi mtumishi wa Mungu, ibada. Okay. Ibada inakuwa sio event. Okay. Kiingilio ibada.
Hiyo tutaongea ikifika.
Kama ikiwa na kiingilio useme.
Hapana.
Okay, sawa.
Hayo ni yajayo.
Yajayo jamani, mtumishi wa Mungu huwa anaandaa ibada, sio event. Tofauti ya event na ibada ni nini?
Hiyo tutaongelea.
Hii jamani. Okay.
Mtumishi wa Mungu, tujibu tu hapa hapa.
Kuna mtu nitakuwa tumsaidie, unajua anaweza kuwa anaandaa kitu akaji, hii event, hii ibada. Inakuwaje?
Tumfungue mtu ufahamu wake.
Event ni burudani, lakini ibada ni mahali ambapo watu wanakusanyika kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu.
Okay. Okay.
Lakini event ni watu tunaenda kufurahi kama event nyingine.
Okay.
Kama wewe unavyocheza hapa, unatuburudisha.
Yeah, okay. Ni event.
Lakini ibada ni watu wanaenda
Kwa hiyo anachokifanya ni hivi.
Nilikuwa kwenye event, okay.
kukutana na Mungu. Yeye huyu anakuwa kwenye event.
Na Daudi naye alikuwa kwenye event.
Sasa yeye alikuwa anamchezea nani?
Si ndio hapo sasa?
Alikuwa anamchezea Mungu.
Hapa nilikuwa namchezea chura.
Nahisi yeye alikuwa anafanya ibada. Daudi alikuwa anamchezea Mungu.
Wakati tunacheza hapa tulikuwa tunamchezea chura.
Nani wewe? Sasa sijui ulikuwa unamchezea nani.
Hapa. Si ndio sasa ndio na
Ndio nikuulize ulikuwa unamchezea nani?
jamani. Kwani kilichokuwa kinasikika kilikuwa ni nini?
Wapi? Muziki.
Kilicho ambacho kilikuwa kinafanya tucheze.
Unajua kuna mtu anaweza akaimba wimbo wa gospel, sawa, lakini si kuimba na kufurahi kana kwamba unamhudumia ndani. Yeye amependa tu melody, anaimba, lakini akimaliza kuimba muulize, yani kwenye huu wimbo kuna nini umepata?
Okay. Mimi sasa ni tofauti na hao watu.
Hamna kitu.
Mimi ukiniona nakata, navunja kwa ajili ya Yesu. Jasho linavyonitoka ndio uchumi wangu unafunguka. Kwa taarifa yako, kama wewe ni mwanaibada, sasa mimi ndo ibadalisti.
Amen.
Na ninaweza kuvurugwa sasa hivi hapa.
Okay, watu wanasema kwamba watumishi, maana Boni tayari anataka kuvurugwa hapa tena.
Anataka aanze
Basi ibada.
Wanasema watu.